Wakanituma salamu niweze kuwasalimia. Mnazipokea? Pia niliongea mke wangu ambaye ako Meru, alienda, tulipata msiba kidogo, akapoteza nyanya yake. Kwa hivyo alienda mazishi, tungekuja naye, atakuwa amefurahia tuweze kuja, lakini hakubahatika kuja kwa sababu mazishi ilikuwa jana. Kwa hivyo pia alinituma na salamu. Mimi naitwa Charles Ntongai ama Charles Kimathi Ntongai. Nimetokea sehemu za Meru kule. Huko wakati nilitoka Meru, nilitoka Meru mwaka wa 2024. Wakati nilitoka Meru sikuwa mwana matengenezo, nilikuwa JZ. Na nilikuwa nimehudumu nikiwa elder wa JZ miaka mingi. Ukiangalia bagi yangu hiyo utaona imechorwa ile maleo yao ile. Tulikuwa na mkutano mkubwa wa wazee ndio tukauziwa hiyo bagi mwaka wa 2023. Wewe ulio hapa siku ya leo umebahatika, naweza sema yani Mungu anakujali pakubwa. Na wewe unaoketi hapa ni wewe Mungu anategemea ya kwamba uweze kumaliza kazi. Happy Sabbath. Asante. Ni wewe Mungu anategemea ufanye nini? Umalize kazi. Sunday iliyopita tulikutana wazee pale kunaitwa aje? Kitengela, kanisa ya Kitengela, na tukaonelea ni vizuri wazee tuwe tunabadilishana na kutembea. Hiyo wazo ililetwa na mzee mmoja hapo, na nikaona ni vizuri, tulikuwa tunaitumia pale GZ. Na tukaangalia tukaona ni baya sana tuwe tunaitwa wana matengenezo na hatujuani. Hebu niulize swali, ni wangapi wananijua? Wamewahi kuniona tena? Wangapi? Hukuwahi kuniona tu, lakini hukuwahi kujua huyu ni nani. Uliona tu mshiriki hapo wakati tulienda kula Pasaka, si ndio? Mimi naona sura pia nimeona, lakini sikuwa najua. Sasa ndio nimebahatika kuja kanisa ya Jacaranda. Nashukuru Mungu kwa sababu nimepatana na wazee, wamama, watu watulivu, watu ambaye wanaonekana wanangojea Mungu vizuri, kwa sababu hii kanisa nimeipenda kwa sababu inaonekana ni kanisa ambayo imekomaa sana. Kati ya zile kanisa nimetembea za wana matengenezo, kanisa ya Jacaranda nimeiona ikiwa kanisa cool, kanisa tulivu, kanisa iko na watu ambayo wamekomaa. Mungu awabariki sana, kwa sababu kupata kikundi kama hiki kukaa pamoja si kazi rahisi. Jambo ilifanya tuweze kubadilishana, kuna wazo ilikuja pale ya kwamba tukaona Nairobi tunahitaji kufanya kazi. Wazee kama wazee wa Nairobi, wangapi wanajua Nairobi tuko na kanisa ngapi? Nairobi. Nairobi peke yake. Nani anaweza kumbuka tuko na kanisa ngapi Nairobi?
13 hivi.
13. Kama sikosei 14 saa hii. We hata hatujuani. Wakati tulipokuwa huko JZ, DC huko tulipokuwa huko tulikuwa tunajuana karibu Kenya nzima. Aso mimi nilikuwa najua wazee wengi hata wa Nairobi hapa, kwa sababu tulikuwa tunatembeleana na pia kazi inakuwa rahisi wakati tunapofanya kazi. Tunajua kanisa la Jacaranda Inakuwaga na changamoto hizi na hizi. Nyinyi mkiwa hapa mnajua kanisa ya Kahawa West inakuwaga na changamoto hizi na zile. Kwa mfano kanisa ya Kahawa West ni sanga sana. Ni mimi mzee wa kipekee katika hiyo kanisa, wengine ni vijana wote tunakaa na wao, na wengine ni wamama. Na kanisa ile mahali tunakaa, naomba wazee walio hapa, nikitoka hapa mnitembelee, maana mimi nimekuja hapa na nimesoma mambo mingi, haswa hapa kuna kitu nimesoma, program zenu nimesoma vizuri. So wakati tulipoongea tuliona hivi, tuanze mpango kama kanisa za Nairobi kuhubiri kila mwezi. Mtakuwa mnaleta pendekezo kwa ile kamati, tunaangalia nyinyi kama kanisa la Jacaranda, kuna mahali mnajua tunapaswa tupigie tuhubiri hapo. Tutakuwa tunasikana kama kanisa za Nairobi, tunaenda tunahubiri hapo tukiwa umo kama wana matengenezo, tunaongea lugha moja na tuwe na upendo. Jambo la pili, tukaona kuna mia tunatoanga, kuna mia huwa tunatoa kila mwezi. Tukasema sasa sisi watu wa Nairobi hatutatoa mia tena, hatutafanya nini? Ili kuna sauti kubwa hata kuongea naweza. Hatutatoa mia tena, tutakuwa tunatoa 600, na tukapea mzigo huo, tukawekelea huo mzigo kwa mzee wa kanisa kila mwezi. Ile mia ikitolewa, ile ya kanisa nini inapokuja, hiyo itakuwa inaenda kuhudumu. Sidhani kitu kama iko sawa. Itakuwa inaenda kufanya kazi ambayo hiyo mia inafanya. Then hiyo 500 ya Nairobi, tutakuwa tunasema kanisa la Jacaranda iko na matatizo ama inahitaji mahubiri kwa mwezi. Kila mwezi tutakuwa tunahubiri sehemu moja Nairobi, na tutakuwa tunaungana sisi wote, na tunaanza hii mwezi 500. Kama ni mzee yeye tunamwitisha 500, lakini si yeye atatoa 500. Kuna wazee wenzake na wamama mwenye atakuwa ako nini kumsupport, lakini tunataka pesa kwa nani? Kwa mzee. Huyo ndiye ataleta hiyo pesa. Mnaona hiyo watu tu aje? Iko sawa? Kanisa la Kahawa West haijawahi hubiriwa maisha yake. Hiyo kanisa hata siwezi nikwambie ilipatikana aje. Hiyo kanisa yenye tulianza hiyo kanisa ya Kahawa West mimi na familia yangu. Maana nilitoka Meru, nilikuja Nairobi sikuja kutembea wala kufanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi wapi? Meru. Mke wangu akawa mgonjwa 2023. Mgonjwa kiasi kwamba nafanya nimeuza kila kitu nilichokuwa nazo. Ng'ombe 7 nikapoteza, nikabaki bila chochote. Nikaamua nifanye watu, maana mimi huko Meru nilikuwa nafanya kazi ya MC. Nilikuwa nawafanyia watu, watu walikuwa niniona mimi naweza fanya kazi ya MC. Sio mimi nilichagua, ni watu wakasema huyu mzee anasaidia kufanya kazi ya MC. Mtu akiwa na shida wananiita, tunafanyia harambee kama ni mtoto ama ni mtu amekuwa mgonjwa. Sasa hiyo shida yenye nilikuwa nasuluhisha kwa wengine ikanipata mimi. Hapo sawa.
Happy day.
Hiyo shida ikanifanya nini? Ikanipata mimi. Nikauza kila kitu. Hakuna hospitali moja kubwa ambayo iko Meru sikutembea na sikumpeleka mke wangu, hakuweza kupona. Watu wakaangalia, wakaona huyu mzee amefanya hiyo kazi ya kusaidia wengine, pia sisi tumfanye nini? Wakaniambia sasa wewe utafanya hivi, nenda Nairobi, uende mahali kuliko Doctors Plaza, tafuta daktari akwambie shida iko wapi, akijua utarudi tufanye harambee. Mimi nikakuja hapo Kenyatta Hospital, nikafanya kama nilivyoambiwa, nikapata daktari mmoja alikuwa anaitwa Monke, akaniambia, akanituma niende nikapigwa mke akapigwa picha. Kwenda kupigwa picha, ile shida ilikuwa imekosa kupatikana Meru, ikapatikana. Ikawa sasa kuna growth kwa tu Sana, amefura mwili wote. Kule Meru maadui ama wale watu, kuna watu walikuwa wanasema hata tukimchangia tutaimba wimbo wa Soro. Kuna wimbo inaimbangwa Lila Soro wa Mwathani. Hiyo wimbo hiyo. Hiyo wimbo. Hiyo tarumbeta ya Bwana itakapolia hiyo wimbo hiyo. Tutaimba hiyo wimbo tu lazima, maana huyo amegonjeka hata hospitali mtaki nini, tukakuja Nairobi. Kuja tukaenda pale kanisa nini hospitali ya Kawete hapo hiyo ya nini ya KU. Akafanyiwa operation na akapona. Alipopona mimi si tulipoondoka hapo tukarudi Meru tena akawa mgonjwa. Nikamwambia familia yangu sasa mimi nimekuwa wakati hii shida sitaweza. Twendeni tukakae wapi? Tukaamua kukaa Nairobi. Sikuwa najua kanisa moja, hiyo story nimewapea kwa sababu nataka kuwaambia kanisa hawawezi kutoka wapi. Sikuwa najua kanisa yoyote ya wana matengenezo. Na sikuwahi sikia wana matengenezo. Kuna jamaa mmoja alikuwa anahubiri huko, anaitwa Mwendia huko Meru. Na alikuwa anaitwa mwana matengenezo, lakini hakuwa na kanisa, alikuwa anahubiri watu bado anarudisha wapi? Anarudisha nomino. Sasa mimi kuna siku nilikuwa mzee wa kanisa, tukaungana na yeye nikamsupport. Nikiwa mzee wa kanisa, nikatumia pesa kanisa kumsupport hiyo mtu, maana vile alikuwa na ukweli nikamsupport, nikapigwa karipio. Nikaambiwa wewe hufai kuwa mzee tena kwa sababu ume support opposite.
Jiunga na ule jamaa.
Sasa mimi nikasimamishwa. Ilikuwa mwaka 2023 hiyo. 2022. Sasa wanaona yenye nimefanya kazi kanisani, kuna kanisa moja ilikuwa mahali ambayo kulikuwa kunaogopwa sana na masepta. Septa alikuwa anaua watu. Nilikuwa nimeenda hapo na tukafanya crusade, tukafungua saba siku hapo. So nilikuwa nimefanya kazi sana, nilikuwa kiongozi wa mahubiri hapo. So wanaona mimi ni mtu wa maana. Alafu jambo lingine, nilikuwa nimepea kanisa samba ya nomino sasa. Walibadilishana samba na mtu fulani akawapea samba. So wanaona mimi ni mtu wa sasa. Wakati nimeondoka huko Meru, nimekuja Nairobi, mke wangu amefanyiwa operation. Sasa tukaanza, hakuna kanisa tunajua ya wana matengenezo. Siku moja mke wangu tukilala usubuhi akaniamsha akaniambia, mimi nimeota, nimesikia ndoto hapa, ndio maana hiyo siku hata imekuwa. Mimi nimeota Mungu akiniambia kwamba tutafute wale watu ambao hawapewi nafasi ama wanakimbishwa wale wengi katika watakikani katika kanisa. Na hiyo kanisa ya Domino msikanyange tena hiyo kanisa. Hiyo kanisa sio yangu. Hiyo sauti nimesikia. Hiyo kanisa si ya nani? Sio yangu. Hiyo kanisa ni ya nani? Ni ya, imeingia shetani. Hiyo shetani ndiye anaongoza hiyo kanisa. Kwa hiyo msirudi. Ambia mzee msirudi hiyo kanisa. Nikamwambia hiyo kanisa mimi niondoke hiyo kanisa sasa unaniambia nini wewe? Unaniambia niondoke kanisani, kanisa nimepea samba. Wamejenga samba yangu. Tena nimewapea samba, nimepea hao watu wanaitwa Mananatha samba, wametoboa maji kwa samba yangu tena. Kuna samba, kuna mtu kwa samba fulani nilinunua wakati fulani tukawapea tena watoboe maji maana hakuna maji hiyo, wakatoboa maji hapo. Nikamwambia sasa unaniambia nini wewe utaenda hiyo? Hiyo unasema hao wanachapa. Mimi tukaendelea kukaa. Siku ya tatu, kuna siku mtu mmoja alikuwa anaitwa Michael Finley. Alikuwa watu wa Nomino walikuwa wanaenda kuangalia TV, wanasita kwa kuangalia TV hapo. Siku hiyo tulikuwa hapo Kahawa. Sasa tumemaliza mambo hospitali, sasa tunaenda hapo. Sasa sisi wote tunaenda kuangalia TV. Tukikaa hapo, mke wangu unaona vile mtu anasikanga na usingizi, amesinzia kabisa. Tena huyo huyo alikuwa mgonjwa, akasinzia. Akaniita. Hebu tutoke nje kidogo, nimesikia yenye nimesikia si vizuri. Tutoke kidogo, nje kidogo, tukatoka. Nikamuuliza nini unatoka kanisani wewe sio? Tunaona angalia TV. Akaniambia hiyo TV nimeambiwa tena kwa mara nyingine. Ondoka kwa hiyo TV, na hiyo TV hiyo kazi ni ya shetani inafanyika hapo, tutoke na twe. Mimi nikamwambia sitoki. Mimi nikamwambia wewe chukua mtoto, maana tulikuwa na mtoto mdogo, mtoto wa msichana wangu. Nikamwambia chukua mtoto aenda kwa nyumba. Wacha mimi nibaki niangalie hiyo microphone nilisikia anasema nini, si mzungu. Tunaogopa wazungu sana. Sasa mimi niko hapo naangalia TV. Akaniambia tena, akaenda nje, akanipigia simu. Nikiwa ndani sasa ya kanisa. Simu ikalia, nikaamka. Sasa huyu ananisumbua nini? Akaniambia Mungu anasema wewe ni kiongozi wa kanisa. Na hiyo kanisa sikufai. Chukua simu, tafuta wale watu wanahangaishwa huko nje na nje na nje, wakifanya nini? Wapewe nafasi ya kufanya nini? Ya kuhubiri. Wakihubiri wanashikwa, wanaingizwa polisi.
Nikamwambia kuna mtu mimi naonaga, nikamwambia kuna mtu twende. Nikamwambia twende, tukaenda kwa hasira sasa. Maana hiyo mahubiri ya Michael Fende imeisha. Mimi nikatoka, nikamfuata. Tukaenda kwa nyumba. Akaniambia, huyu mambo naona kama mchezo. Mungu hataki kanisa tukae. Nikamwambia mimi nakuaga na mtu mmoja kwa mtandao anahubiri huko nje. Naona akihubiri na kuna siku alishikwa na polisi, nikaona kinyang'anyo nini? Microphone. Wacha nimtafute. Nikaangalia namba yake hapo, nikaona Ndacha. Nikampigia simu. Siku hiyo hiyo. Nikamuuliza Ndacha, wewe kanisa yenye mnahubiri watu wanaenda wapi? Akaniambia uko wapi? Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko Kahawa West. Akaniambia unajua ni asubuhi, hakujakuwa jioni, ni asubuhi hapo tumetoka, yani Michael Fenny ndiye alikuwa anahubiri, hakuna mtu anahubiri siku hiyo. Sasa sermon yote ilikuwa Michael, hiyo mzungu huyo ndiye alikuwa anahubiri, mahubiri kwa imewekwa kanisani. Mimi nikatoka nikapigia Ndacha simu, akaniambia kuna namba nitakutumia hapa. Akanitumia jamaa ameanza kuaji anaitwa Michael Waweru. Nani anamjua? Michael Junior Waweru, hapo hapo Githurai. Ndiye alikuwa mzee wa Githurai wakati huo. Akanitumia namba yake. Ah, kama niende nisiende. Nikabishana, akasema hiyo sababu nyingine. Wacha nikae kwa nyumba. Ah, hiyo ingine nikajiandaa nikaenda Githurai. Nikaenda nikaonana na Michael, akanikaribisha, nikasalimiana hapo, nilikuwa nabeba bagi yangu hiyo. Hao nikawasalimiana, kutoka hapo tukaenda huko tukajuana na wao, nikarudi. Sabato ya tatu yule mtu wangu tena akaniambia sasa, kwa sababu umejua kanisa ya ukweli ya Mungu, hatuendi huko, tunaenda msituni huko ndio tunaenda. Nikamwambia wewe unaruka akili. Wewe umegonjeka, umekuwa mwendo wazi, umekuwa azimu, wewe umeanza kukuruka. Watoto wakasema sasa sisi tutaenda msituni. Unajua watoto sasa hivi wamekuja, wametoka Meru, kulikuwa January. Wametoka Meru sasa wamekuja. Sasa 2024. Haya, tukaenda msituni. Mimi nikaona nitaenda kanisani peke yangu, hata pia mimi naenda msituni maana nimejua kanisa mahali kwanza twende msituni. Kuna msituni yuko hapo 44. Tukaenda huko, tukaanza kuabudia huko. Kila sabato tunaenda huko. Tukaenda sabato 4 5. Mimi nikatii. Sabato 4 4 5. Kumbe wakati tunaenda msituni, watu vyenye tunaona na tunaimba, kuna watu wanasikia vyenye tunaimba wanakuja wanatuunga, wanajiunga nasi. Kwa ploti yenye tunafungua sabato jioni, kuna watu wanajiunga nasi.
Hallelujah.
Wa, kanisa ikawa na watu 25.
Ah.
Sasa nikaamka niyo kundi nikamwambia sasa tutaenda Githurai. Mke akapinga tena. Akakataa. Mimi nikamwambia watoto twendeni Githurai, mwacheni kwa nyumba. Akasema tukawanyika. Mimi niko na watoto, niko na mke na mmoja, sikusema hiyo, na watoto 7. Na wote niko nao wapi? Hapa Nairobi. Unaona mimi niko na kanisa kubwa. Watoto 7 niko nao. Na niko na mtoto pia wa mtoto wangu.
Chukuu.
Pia ni wangu mjukuu niko nao na huyo mjukuu. Watoto wakagawanyika mara mbili. Nikaenda na wanne, wakabaki wangapi? Tukaenda na watatu. Wakati tumeenda na watatu, mimi nikaenda huko, wao wakabaki. Walipobaki, wao wakabaki kuimba. Mimi nikaenda, mimi nikakuja huko, tukapatana marafiki watu najua. Tukapatana wao, kuna wengi tulikuwa nao nomino, wananijua hapo. Kuna yenye nilikuwa najulikana nomino na mambo mengi. Nikapatana watu watatu hapo wananijua. Kuna kijana mmoja anaitwa Mutwiri na kuna mwingine wananijua hapo. Tukaongea, tukaongea. Wale wakabaki nyumbani, wakaimba, wakashinda wakiimba. Watoto wadogo sasa saizi hii wanakuja kuangalia ni nini watu wanafanya nini? Wanaimba. Haya, hiyo sababu nyingine wale watoto wakawa sasa wamejiandaa jioni, hakuna mtu amewaambia, ni wao wenyewe wamejiandaa. Sasa wanasema tutakuja kwenu, tutakuwa kuimba yenu, tuimbe vile mliimba ile sababu nyingine, ile siku nyingine. Nikawaambia sawa. Nikawaambia sasa watoto hatukai nao kwa nyumba, tunaenda msituni tena. Maana kuna kikundi ya msituni naye inatugoja huko. Tuungane na wao na watoto tubebe tuende nao msituni. Tukaa msituni. Tukaimba, tukaomba, tukaimba, tukaomba. Watu wawili wanaume wakakuja wakiwa na gari aina ya Harrier. Wakakuja hapo wakatuangalia. Watu wakatuuliza, ni nini nyinyi mmeleta msituni? Ni nini mmewaleta msituni nyinyi? Na nyinyi mko na shida na nini na sisi ya nini? Tumewakosea nini? Wanaume watatu. Tumefanya nini? Sisi tumeiba. Nyinyi mmekuja kufanya nini huko? Hakuna wengine wamewahi kuja huku. Tukaanza kubishana na hao watu.
Unaweza tukabishana, polisi walikuwa wanapitia hiyo barabara. Kumbe msitu ni mkubwa sana. Kama wenye wanajua ile msitu wa Kotako uko hapo mkubwa, lakini sasa hivi umefensiwa. Tukabishana, polisi wakakuja. Ni nini? Nikamwambia sijui shida, maana mimi nilikuwa nahubiri, tulikuwa tunaimba, hao watu wametoka kwa gari, wamekuja tu kutuattack, hatuelewi nini? Ni nini? Tukabishana, wakatuambia sisi, wakaambia hao watu nyinyi muende mahali pengine hamsikii kama hao watu wanaimba, wa polisi sasa. Kama hao watu wanaimba, si muende mahali pengine muwe mnasikiza huko mkiwa huko. Wacheni wao wakae wapi? Hapa. Tukikaa hao watu wakaenda na gari yao, wakaenda kando kabisa. Tukikaa wakakuja wanaume wengine wako na mapanga wawili. Kuja, wakakuja, kumbe hao polisi wako hapo. Nikaona watu pingu watatu. Hao nyinyi mnaenda kutafuta nini kwa hao watu? Hao watu wanaimba nyimbo zao na nyinyi mnawasumbua. Pingu. Nikashindwa hao polisi wanashika watu wa nini? Nikamwambia ndugu zangu, kwa nini hao watu wameshikwa? Hao watu tunaona wanakuja kwenu mapanga. Tunataka kuwafunza adabu, wasikuje kwenu tena. Nyinyi kwenu ni hapa na hao wakae kwao. Tukawa sasa sisi hiyo wakati tunakuwa mzuri, nikaelewa kuna kitu Mungu anataka kwa hii mziki. Nikasema sasa hii kanisa tutafanya hapa mzuri. Siku ya Friday tukabeba panga na mwalimu mwingine hapo hapo Kahawa. Tukabeba panga tukasema tuende tutafyeka mahali tutakuwa tunakaa. Tukafyeka mahali tunakaa. Sasa tukawa tunaweka mawe hapo ndio tunakaa. Kikundi kikao kundi kubwa. Vile tunazidi kukaa kundi ikawa kubwa, ikawa siku moja kukawa na mvua sana. Tukanyezewa, watu wote wakaondoka kwa msitu. Yule yule mke wangu tukitaka kutoka kwa hiyo msitu, hiyo mvua, akasema hatutatoka, hii ni siku ya mwisho kuwa msitu, msiende. Msiende. Mungu amesema mimi alifanya nipone ili kanisa ianze kwangu, na hivyo kwa sababu kanisa imeanza kwangu, nyinyi msiogope mvua, kafanyeni hivi. Nyinyi tuombeni mpaka saa 12 sabato iishe, tutaondoka huko kama sabato yafanya nini? Mungu amesema hivyo. Sasa nikashindwa huyu naye. Hii ni nini? Tukanyezewa, tukaondoka msituni. Siku ya pili, ya sabato yenye tunakuja hiyo nyingine, tukikuja msituni, tukapata msitu umefensiwa. Hakuna nini?
Hakuna.
Hakuna kanisa tena huko huko msituni. Tukarudi tena kwa plot yenye tulikuwa tunakaa, kuna mbakando, kuna mbakando kubwa hapo. Tukaenda tukaweka viti hapo, tukaomba viti, tukaketi hapo, kanisa ikaanza hapo. Na wale watu wote walikuwa wamejiunga nasi. Tukawa sasa kanisa imeanza hapo. Tukaendelea kwa mbakando, kwa mbakando, kwa mbakando, kwa mbakando, tukakaa. Miezi mingapi? 5. Kutoka hapo ikawa tena yule yule mke akaanza tena, akaniambia sasa nendeni mtafute kanisa, mtafute mahali pa kuabudia. Mungu anasema mahali mtaenda mtapata nini? Mtapata kanisa na mtapatana na mtu ambaye hatawalipisha pesa mingi. Wewe mwambie pesa ndogo kabisa. Tukaamka na yule mwalimu sasa. Tukaenda kwa mtu fulani hapo, shule iko hapo imetuzingira hapo hiyo. Kwenda kwa hiyo shule, kuna shule nyingine ilikuwa hapo kando. Tukapata mama mwenye hiyo shule aliko. Tukarudi. Akamwambia sio hiyo shule, endeni nyingine, nyingine. Tukaenda shule nyingine, mtu anaitwa Kamau. Tukaongea na yeye. Akaniuliza, "Hao mnaniletea pesa? Iko na soko ndani hapo." Nikamwambia hakuna pesa tunaleta, sisi hata hatuna pesa. Wenye wanaabudia kwa kanisa ni familia yangu na watu wachache ambao wamefanya nini? Wamekuja hapo. Tunaomba tu tupe mahali pa kuabudia, darasa tu. Akaniambia, mko ready kuleta pesa ngapi? Nikamwambia mimi niko na ngiri moja. Ngiri moja kwa mwezi. Nikamwambia yeye, ngiri moja kwa mwezi. Akaniangalia. Akaniuliza, hao watu wamekutuma ukuje kunegotiate na mimi. Wako na kichwa mzuri kweli wewe? Uko nomo. Nikamwambia niko nomo, ni vile hakuna hiyo pesa unataka mkubwa. Sisi hatuna hiyo pesa. Pia kwendeni. Mlete hiyo ngiri mwabudie hapo. Lakini nimefanya mbaya hiyo ngiri. Niongezeni 500. Mwalimu akasema yeye chukua 500. Kesho nendeni wewe sababu hiyo mnaenda kwendeni mwabudie huko na mkuje mchukue funguo. Tukaenda kwake tukachukua funguo sababu inayokuja, tukaenda tukafagia. Tukakaa hapo ndio tuko saa hii Kahawa West, na ndio kanisa ya Kahawa West inaendelea wapi? Na inaendelea hapo, na inazidi kuendelea na inaendelea kukua. Amina. Hiyo sabato, hiyo kanisa, hiyo shule tuko imeisha. Hakuna sekondari saa hii, imeisha, imebaki sasa Simame. Ni sisi tu peke yake tunaabudia hapo. Hata hiyo kanisa nilikuwa naongea na Onyango siku nyingine nikamwambia hiyo kanisa, hiyo shule tuongee na huyo mtu. Hata jana nilikuwa naongea na yeye kuhusu hiyo mambo. Tuchukue shule iwe ya wana matengenezo, maana tumekuja hapo imeisha na sisi tumebaki hapa. Tumebaki, hiyo shule ni yetu. Tuchukue shule iwe yetu.
Tuanze shule hapo, maana hata kulipa hatutalipa pesa mingi, ni kidogo tu. Ni yetu, tumeachiwa shule. So Mungu ako na mpango nasi. Ukiona uko hapa, usifikirie uko hapa bahati mbaya. Uko hapa kwa sababu Mungu amepanga kitu na wewe. Na wewe ndio tegemeo. Mungu ndio ameangalia. Kitu ya maana kwanza, nilikuwa Meru juzi. Kuna kanisa nilianza Meru wakati tulienda na Nasa. Nadhani mliona hiyo kanisa yenye ilitoka kwa jinsi yote kwa mjumla. Hiyo kanisa nilikuwa kanisa yangu ya nyumbani sasa yenye nilitoka. Hapo ndio nilikuwa mzee. Hiyo kanisa watu ikiwa Nairobi, watu wa Meru wananipigia simu. Kuna watu wachache walitoka hapa walikuwa wamesoma soma vitabu vya Nairobi Nabii, wamejua Nacha, wamejua Onyango. So na hiyo kanisa, by the way, Onyango alikuwa amehubiri hiyo kanisa. Wananipigia simu wananiambia sisi tunataka Onyango na tunataka Nacha. Mimi nawaambia watu hata siwaoni. Wananiambia kuja na wao wewe uko na roho. Nawaambia hata kuwapata ni vigumu. Wananiambia hapana, tutafikia. Nikaongea na Onyango, kaongea akaniambia tutaenda. Onyango akanifanya hivi, mara anakosa nafasi. Wakati niliongea na Nacha, Nacha akaniambia mimi siogopi, tuende huko Meru. Hakuna pesa walikuwa wamechanga. Nacha alitumia pesa yake. Na mimi pia tukachangachanga hapo kwa West, tukaenda huko. Kwenda Meru, hiyo kanisa tukidhani hiyo kanisa eti kuna vita pale, mzee mwenyewe kanisa kumbe ndiye alikuwa ananipigia simu, huyo mzee alikuwa ananipigia simu, akasema hii kanisa mimi sikupea watu wa msalaba, mimi nimepea watu wa malaika watatu. Na kuanzia leo ondokeni kwa kanisa yangu, sasa hii kanisa ya wana matengenezo, na tukoingia kwa hiyo kanisa na hii kwa hiyo kanisa ya wana matengenezo iko hapo kanisa. Kutoka hiyo siku tulienda mimi tulihubiri wiki moja hapo na Nacha. Kutoka hapo hiyo hiyo kanisa tukaenda sehemu nyingine, Nacha akiwa amepotea njia, akaenda mahali fulani kunaitwa Mtwate, akapotea njia akiwa na shida. Ati amepata watu hawajatengeneza nyumba yenye anafaa kukaa, akawa akarudi akiwa na hasira. Kwenda huko akaenda akapata usiku saa 3, akiwa amepotea akapata watu wamejaa hapo kama siafu. Akasema hapa kuna watu wengi, tutahubiri hapa. Kutoka hapa tukaenda kuhubiri hapa, tulipomaliza hiyo kanisa ilipogeuka tu, tulipoenda kuhubiri hapa kanisa ikafunguka ingine. Siku hiyo kanisa ilifunguka ngapi? Kazi ya Mungu inaendelea vizuri, na ndio nakwambia hapa, ukiwa hapa jiamini wewe ndio utamaliza kazi ya Mungu. Mungu ako na mpango nanyi, na kanisa ya wana matengenezo ni ya Mungu hakika. Mimi nimeongea mengi na nadhani sasa mmenijua, na sasa tuingie kwa Biblia, yale Mungu amenituma nayo nizungumze. Na sitazungumza sana, nimeongea mengi, hiyo ni testimony tu nimewapea, na nataka Nairobi tuwe ndugu na dada, tushikane mkono, tufanye kazi ya Mungu. Kuna uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Aswa wakati wa makambi, wazee msinyamazange, tuwe tunakutana hata tukiwa kwa makambi, tusiende kulala tu na kusoma tu, tuwe tunakutana, tunaweka mikakati ya kuendeleza kazi ya Mungu katika mji wa Nairobi. Kuna sehemu nyingi sana hapa Nairobi ya kanyangwa. Tufanyeni kazi ya Mungu kama kana kwamba tunakufa kesho. Amina. Tufanyeni kazi ya Mungu kana kwamba hatuishi dunia. Hii dunia si yetu. Na hiyo kazi ndio tumeitiwa. Hatuiti tukuje kufanya kazi zingine. Unaona vile wewe unapeleka mtoto shule. Ukipeleka mtoto shule, unapeleka mtoto shule kwa nini? Afanye nini?
Asome.
Nia yako ni mtoto asome, si ndio?
Asome. Mm.
Lakini akienda aanze kufanya PE, aanze kucheza mpira, utakataa.
Yeah.
Lakini kibao mbele ni sasa sisi tumeitwa dunia hii tuabudu.
Masomo.
Tufanye nini? Tufanye kazi ya Mungu. Hiyo zingine zote tunafanya mambo yetu ni PE. Mpira tumeanza kucheza na kukimbia. Sawa? Tufanyeni kazi ya Mungu kwa kufanya nini? Kwa kujitoa.
Kuhubiri.
Hebu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unaotupenda sana, nimekushukuru kwa sababu ya kuweza kutuunganisha watumishi wako hawa, kanisa ya Jacaranda ambayo umepanga iwe mahali hapa. Hebu ikawe mwanga wa kijiji kizima, sehemu ya Jacaranda na kwingineko. Mimi ninayoleta ombi hili hata sistahili kuitanishwa na jina lako, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Natamani pia hao wengine, hiyo ndio ombi lao. Tunaopiga magoti mbele yako, hebu tunemeshe neema inayotoka kwako. Ninapozungumza neno lako, hebu tukalitumie kama chombo ya kupitisha neno lako, watoto wako wakafaidike kiroho na wapige hatua kuliko vile walivyokuwa jana.
Naomba utukufu wako kang'ae, ukatufunikie, ukatupe mshikamano wa kufanya kazi yako, ukatupe upendo wa kufanya kazi yako. Tutumie tu, maana kuna mpango kututoa katika mahali tumetoka. Tunajua tuna mambo mengi ambayo yametusinga mbele yetu, lakini tunajua wewe ndiye suluhisho letu. Tuna udhaifu wa kila aina, katuepushe nao tuweze kufanya kazi yako kwa uaminifu. Tunaomba hayo katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, tunaomba na hata kuamini. Amina. Amen. Naomba msomaji mmoja aweze kunisomea kitabu barua ya kwanza ya Yohana 2 mstari wake wa 15.
Sio vitu kama zingine
Msomaji,
Waraka wa kwanza wa Yohana.
waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa 15 na hata 17. Nasema
Nimefika hapo mtumishi.
mbili
waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 na 17.
Inasema, msiipende dunia
Inasema eti msipende dunia
wala mambo yaliyomo
wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda
Eti mtu akipenda nini?
dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kila kilicho duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba,
Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokana na Baba. Hivyo vinatokana na nani?
bali vyatokana na dunia.
Vinatokana na dunia.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake,
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele milele.
Ati atadumu hata ukifanya mapenzi ya Mungu utadumu hata milele.
milele.
Amina.
Amina.
Kumpenda dunia, ukisikia kupenda dunia, huyo ni Shetani. Ndiye anaitwa nani?
Dunia.
Ndio dunia. Maana kumpenda Mungu, tumeambiwa kupenda dunia, kupenda Mungu hakumo ndani yako. Kwa hivyo sisi wana matengenezo sio watu wa kupenda nini?
Dunia.
Dunia. Sisi sio watu wa kupenda dunia. Hebu nipe Luka 17 mstari wake wa 32. 17 verse 32.
Inasema
Inasema
Luka 17:32 nasema hivi.
Nasema.
Kitabu cha Mungu kinasema inasema hivi 32.
Seme.
Mkumbukeni mkewe Lutu.
Eti mkumbukeni nani?
Mkewe Lutu
Kumbukeni mke wa Lutu. Kwa nini mke wa Lutu? Kwa nini tunaambiwa tumkumbuke mke wa Lutu? Unajua mke wa Lutu, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 29, utapata mke wa Lutu alikuwa karibu kuokolewa. Alikuwa anafanya nini? Anaokolewa. Hata alikaribisha malaika kwake, akakanda sapati usiku, wakakula na malaika, lakini mwisho mke wa Lutu akafanya nini?
akaangamia.
Akaangamia. Hilo linaweza kutendeka pia kwetu sisi ambaye tunamjua Mungu. Tusipende nini?
Dunia.
Tusipende dunia. Mke wa Lutu aliokolewa na mwisho akaangamia. Kuna hadithi moja ya mzee mmoja. Kuna mzee alikuwa amependa ufugaji sana. Alikuwa amependa nini? Ufugaji sana. Alikuwa anafuga ng'ombe huyo mzee. Na huyo mzee hakuwa anapata nafasi ya kununua kiatu. Hakuwa anapata nafasi ya kununua nini? Kiatu. Yeye alikuwa anapekua mguu mtupu, anaenda bila viatu, lakini ng'ombe, yeye ni ng'ombe, ng'ombe ni mzee. Wanatembea ng'ombe mzee.
Ng'ombe mzee. Huyo mzee siku moja wakamtai, wakajua huyu mzee ako na kila kitu, lakini shida yake ni kupata nafasi ya kwenda kununua nini? Kiatu. Wakaona sasa huyu mzee tukimtai vizuri tutanufaika kwake ama tutapata faida kwake. Wakaenda wakatafuta kiatu kizuri. Kiatu, nimeona viatu vizuri hapa. Kiatu inameremeta kama ile yule jamaa. Unaona kiatu ni kizuri? Hiyo kiatu wakanunua kiatu kizuri. So wakaenda, wakajua mzee lazima atapitie njia akienda kufanya nini? Kupeleka ng'ombe malishoni. Wakaweka kiatu kimoja mahali mzee anafanya nini? Anapitia. Wanaweka kiatu hapo. Mzee anakuja na wanapima, wanajua mpaka mguu wa mzee yenye itatoshea kiatu ambaye anafanya nini? Wameweka hapo. Wakawekea mzee kiatu hapo. Mzee huyo anakuja, akaangalia kiatu ni kizuri. Ah, inanitoshea kweli? Eh, akaweka mguu wa kwanza. Kaona kiatu inafanya nini? Inatosha. Mzee akafurahia, lakini akasema ni mguu mmoja, sasa nitapelekana nayo wapi? Wacha niachane na. Mzee akapita akaendelea shughuli zake za ng'ombe, kaendelea kwenda mbele kabisa, akapata kiatu tena ya mguu wa pili. Mzee akasema hii mguu, hii kiatu si sawa na ile nyingine, si ndugu yake ile nyingine. Wacha nivae hii nione kama itafanya nini? Itatosea pia. Akavaa, akaona inatosha. Akasema wacha kiatu ikae hapa, wacha nikimbie huko nichukue kiatu ya pili. Au ng'ombe ikae hapa, wewe nikimbie nichukue kiatu ya pili, nikuje niunganishe nivae kiatu niendelee na safari. Safari ya uchungaji. Hata nimekuwa na bahati sana, nilikuwa na neema nyingi, nimebahatika. Leo nimepata kiatu. Maisha yangu sijaivaa kiatu, leo nimebahatika. Mzee akarudi mbio kutafuta kiatu. Mzee huyo karudi nyuma. Kwenda akapata wameondoa ile kiatu pia iko. Ah, imekuwaje? Mzee kuangalia hakuna kiatu. Karudi tena, wacha nikae, wacha ikae tu. Kasari. Kaendelea kukaa. Kaendelea kwenda. Kwenda kutafuta ile ingine pia akapata iko na ng'ombe pia asiko. Happy Sabbath. Tunaweza jinyima maisha ya dunia, tujitese kabisa na kutoa pesa ya makambi. By the way, leo hii tuko na makambi mazuri, tumepata wale wameona hiyo picha, tumepata makambi sehemu nzuri, sehemu ya Ngong, na ni mazuri. Tujitahidi kiwango cha uwezo wetu tuweze kuhudhuria makambi, na naomba tu wazee, tutakapokutana huko makambi, naona hapa kuna wazee wako na hekima, tuwe tunakutananga, tunaulizana Jacaranda kukoaje, na Kahawa West kukoaje, na Githurai kumelala aje? Maana hakuna ndugu mwingine tuko naye siku ya leo, ni wewe na mimi. Wewe ndio ndugu yangu. Mimi familia ambayo nimezaliwa sina mwana matengenezo mwingine, ni mimi peke yangu, wengine ni wa Catholic na Independent. Lakini ndugu zangu na dada zangu ni nani? Ni nyinyi. Kwa hivyo tukikutana tusikae kama hatujuani, tuwe tunaulizana hali ya Jacaranda na hali ya kule kwingine, maana ni ndugu kwa imani. Tukikatwa shingo tutakatwa na wewe, tukikibishwa tutakibishwa na nani? Tukishukiwa tutashukiwa na nani? Na wewe na mimi tutakibishwa. Mzee amekosa kiatu, amekosa ng'ombe, amekosa kila kitu. Hivyo sisi tunaweza kosa mazuri ya dunia na tukose mazuri ya mbinguni tusipokuwa makini kama mke wa Lutu. Mke wa Lutu alifanyia malaika mambo ambayo hata wewe hujawahi fanya. Alijitoa mwanga kuandaa chakula tamu, malaika wakakula wakafurahia kwake. Lakini mwisho, jameni, maskini mke wa Lutu akaangamia kwa sababu alipenda dunia na kurudi nyuma. Nipe Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 10.
Timotheo wa pili
Mstari wake ni wa 10.
inasema hivi.
Inasema
4 mstari wa 10 inasema hivi.
4 yes. Ehe.
Ndiyo, inasema hivi.
Tumia maiki mzee, naona kama itaongea hiyo maiki vizuri, hata wale wako nje. Ehe.
Inasema hivi: maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu,
Inasema ehe, ati Dema akamwacha akipenda nini?
ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike.
Ulimwengu wa sasa. Akasafiri akaenda Thesalonike.
Kreske amekwenda Galatia.
Ehe. Message yangu iko hapo. Hapo saba.
Happy day.
Yedi Dema alimwacha Paulo akapenda dunia akarudi kwa kazi yake wa Thesalonike.
Thesaloniki.
Pia sisi naomba tujifunze kupitia kupenda dunia. Fungu la kwanza ambayo tulisoma, tuliona dunia, kupenda dunia, kupenda Mungu hakufanya nini?
Hakumo.
Hakuko hapo ndani. Wakolosai 3 mstari wa kwanza.
Wakolosai 3 mstari wa kwanza inasema hivi.
Ehe. Inasema
Basi
basi
mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko.
ehe, yaani mkiwa nyinyi mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo wapi?
Juu ya Kristo aliko.
Endelea.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio.
Yafikirieni yaliyo juu,
Yafikirieni yaliyo juu,
siyo yaliyo katika nchi.
isiyo yaliyo katika ulimwengu.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo,
Ehe. Kwa maana ati uhai wetu umefichwa pamoja na nani?
na Kristo katika Mungu.
Ehe. Sasa tuache kufikiria mambo ya duniani, tufikirie yaliyo Ndio mbinguni.
Ya mbinguni.
Happy Sabbath.
Happy day.
Biblia inatushauri vizuri kupenda dunia, kupenda Mungu hakupo. Wagalatia 6 mstari wa 14.
Wagalatia 6. Wagalatia 6.
Mstari
Wagalatia 6 mstari wa ngapi?
14.
14.
Ehe.
Lakini
Ehe.
mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote, ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ehe. Ehe. Tusifurahie chochote duniani ila kufurahia msalaba wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Vitu vingine ni bure, bila faida duniani. Vitu vingine bure bila faida, isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Wafilipi 3 mstari wa 7. Naenda haraka. Maana nimeongea sana.
Wafilipi
Ehe. Wafilipi 3 mstari wa 7 8.
Wafilipi 7.
7.
Inasema hivi.
Ndio.
Wafilipi 5 mstari wa 3.
7. 3 mstari wa 7.
Inasema hivi.
Ndio.
Biblia Takatifu. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu,
Ehe. Eti mambo yale yaliyokuwa na faida kwangu
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
nilihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Amina.
Amina.
Hata sisi tumehesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, kwa sababu wewe uko hapa, kuna wengi wanaendelea kufanya kazi zao na kupata faida mingi, lakini mambo ukahesabu kuwa hasara kwa ajili ya kumpata Kristo. Amina.
Amina.
Hivyo ndipo tunapopata chakula na nguo, hiyo inatutosha, kwa sababu mambo mengi tulihesabu kuwa hasara ili tumpate Kristo. Kila mmoja najua ni ombi lake ya kwamba umehesabu mambo ya dunia kuwa hasara. Yale uliokuwa ukiona ya kuwa ni mambo mazuri na ya kupendeza, wewe umeona ni hasara kwa ajili ya kumpata Kristo. Amina.
Amina.
Tuwe na bidii kufanya mambo hayo. Kitabu yangu ya mwisho ni Isaia 6 mstari wa kwanza.
Isaya 6.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Isaya 6 mstari wa kwanza inasema, katika mwaka ule
Inasema, katika mwaka ule,
aliokufa mfalme Uzia,
katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia,
nilimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi
Alimuona Isaia, alimuona Bwana aliyeketi katika kiti chake cha enzi kiliko juu sana na kuinuliwa sana,
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za mavazi lake zikajaza hekalu.
jaza hekalu. Vazi lake likajaza hekalu. Happy Sabbath.
Happy day.
Siku mfalme Uzia alipokufa, Isaia ambaye ameandika kitabu hiki ambayo tumesoma, Uzia alipokufa, Isaia akamwona nani?
Akamwona Mungu katika kiti chake cha enzi,
Happy Sabbath. Siku ile mfalme Uzia alipokufa, Isaya akamwona nani?
akaona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi.
Akamwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Huenda hata wewe hapa kuna mfalme Uzia mbele yako, na lazima mfalme Uzia afe ili uweze kumuona nani?
Yesu.
Hebu uliza, ni nani Uzia wako siku ya leo? Ni nani amekuzuia kuona Bwana siku ya leo? Ni kitu gani imekuzuia kuona Bwana siku ya leo? Ni kitu gani imekuzuia? Ni kazi? Lazima hiyo kazi ife ili uweze kumuona nani?
Ife.
Ni mke.
Bwana.
Lazima huyo mke afanye nini?
Afe.
Hebu semeni.
Afe.
Haya. Huyo mke afe ili uweze kumuona nani? Ni mtoto ili uweze kumuona nani?
Bwana. Afe. Bwana.
Isaya alimuona Bwana baada ya mfalme Uzia kufa. Akamwona nani?
Bwana.
Usikubali vitu vilivyo mbele yako ikafe ili umuone Bwana. Kubali Bwana vile vitu kuwa ile vitu ambavyo unapenda vikiwa vipo ili uweze kumuona nani?
Bwana.
Mbaki na amani ya Bwana. Tupate wimbo nambari 156 tuweze kumaliza. Mniwie radhi kama nimetumia muda mwingi, lakini naamini siku tutakaye tunaweza kusimama, mimi naona tusimame na hiyo wimbo nambari 50 na ili tuweze kupata ombi. 150 na